Wanafunzi 23,621 wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya kidato cha nne mwaka huu 2020 visiwani Zanzibar. Kati ya hao wanafunzi 14,061 sawa na asilimia 59.3 ni wasichana na 9,605 sawa na asilimia 40.7 ni wavulana. Akizungumza mara tu baada ya kuapishwa kushika nafasi ya waziri wa elimu na mafunzo ya amali, Simai Mohamed Saidi amefika ofisini kwake Mazizini nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Mara baada ya kupokelewa, ameanza kwa kutoa taarifa ya wanafunzi watakaofanya mitihani yao mbele ya wanahabari.
Mtihani wa taifa wa kumalizia elimu ya lazima kidato cha nne unatarajiwa kufanyika tarehe 23 Novemba 2020 na kumalizika tarehe 11 Disemba 2020. Kwa mwaka huu wa mwaka 2020, jumla ya wanafunzi 23,621 wanatarajiwa kufanya mtihani huo. Miongoni mwa watahiniwa hao 14,061 sawa na asilimia 59.3 ni wanawake na watahiniwa 9,605 sawa na asilimia 40.7 ni wanaume. Zanzibar kuna jumla ya vituo 232 vya kufanyia mtihani huu wa kidato cha nne. Kati ya hivyo vituo 172 sawa na asilimia 74.1 vya skuli za serikali na vituo 60 sawa na asilimia 25.9 ni za skuli binafsi. Kwa Unguja skuli binafsi zipo 50, skuli za serikali ni 97, kwa ujumla zinakuwa 147 sawa na asilimia 63.4. Kwa upande wa Pemba skuli binafsi zipo 10, skuli za serikali zipo 75, jumla yake inakuwa 85 sawa na asilimia 36.6. Kwa ujumla skuli binafsi zote ambazo zitafanya mtihani wa kidato cha nne wa mwaka 2020 ziko 60, skuli za serikali ni 172 sawa na kwa ujumla yake itakuwa 232. Siku ya Jumatatu watoto wetu kwa ujumla wataanza mtihani huu. Wito wangu wananchi wote wa Zanzibar, tuwe wakarimu katika maeneo ya maskuli ambao watoto wanafanya mtihani, tupunguze makelele. Watoto wetu walipomaliza mitihani na kurudi majumbani wapate muda mzuri wa kudurusu, wa kupumzika. Wale ambao watakuwa wanatumia usafiri wa daladala, basi niombe wananchi wote kwa ujumla tutoe mashirikiano ya kutosha, na wale wasimamizi katika vituo vyetu wote kwa ujumla, basi tufanye kazi zetu kama inavyostahiki. Na niseme tu kwamba sisi kwa upande wa Wizara ya Elimu tutashirikiana bega kwa bega katika masuala yetu yote. Binafsi tutatembea na viongozi wote kwa maeneo tofauti kwa upande wa Pemba na mikoa yote ya Unguja, tutapita kwenda kuona watoto wetu, na pia tutakuwa tunafuatilia kwa ujumla.
Simai Mohamed Saidi ameanza kazi akiamini atapata mashirikiano wizarani hapo ili aweze kutekeleza vyema majukumu yake ili kukidhi maagizo na matarajio ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliyoyatoa wakati akiwaapisha mawaziri mbalimbali. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.